Faidika na Mawaidha Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqihi sayyidina Muhammad sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, tunaendelea katika sehemu nyingine katika kutaja hoja za wale waliosema kwamba jina pamoja na kile kilichoitwa jina lile vyote ni kitu kimoja na wala si kitu kingine. Sheikh Ahmad Al-Khalili anasema kadhalika istadallu biqawli Labid ila al-hawli thumma ismu as-salami alaykuma waman yabki hawlan kamilan faqad i'tadhar. Hal kadhalika wamestadil kupitia ubeti wa kauli ya Labid aliposema kuambia wale ambao watamlilia wakati wa kifo chake, ila alhaul, nililieni mwaka mzima, thumma ismu salami alaykuma, kisha baada ya mwaka jina la amani liwe juu yenu. Qalu innama almurad thumma assalamu alaykuma, wakasema kwamba kusudio la kauli ya Labid thumma ismu salam, kisha jina la amani, kusudio lake sio jina la amani bali kusudio lake ni amani. Qala al-Qurtubi, al-Imam al-Qurtubi amesema waqad istadalla ulamauna biqawli Labid hadha ala anna al-isma huwa al-musamma, na maulama wetu wamestadil kwa kauli hii ya Labid kwamba jina si kitu chengine bali ni kile kile kitu kilichopewa jina lile. Ukiyataka hayo rudi katika Tafsiru al-Qurtubi Al-Jami'u li Ahkami al-Quran juzuu ya kwanza ukurasa wa 99. Na mimi nilikosea katika darsa namba 2 ya anwani hii ya majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nilipotaja marejeo ya kitabu nilisema mtu arejee katika Tafsiru al-Qurtubi juzu ya kwanza ukurasa wa 99, lakini ukurasa huu ukirudi utakuta rejeo la haya maneno niliyosema katika hii namba 3. Ama namba 2 marejeo yake ni Tafsiru al-Manar ya As-Sayyid Muhammad Rashid Ridha juzuu ya kwanza ukurasa wa 42, Darul Ma'rifa Beirut, tabaa ya pili. Sheikh anaendelea kwa kusema waqad ajaba Ibn Jarir at-Tabari an istidlali man istadalla bibaiti Labid lilqawli bi anna al-isma huwa al-musamma haythu qala. Na Ibn Jarir at-Tabari akaijibu hoja ya wale ambao wametumia ubeti wa qaul ya Labid thumma ismu salami alaykuma, kisha jina la amani liwe juu yenu, kwa kujuzisha kusema kwamba jina ni kile kile kilichoitwa. Kwa hivyo hapa kusudio ni kwamba kisha amani iwe juu yenu, sio jina la amani liwe juu yenu. Akasema Ibn Jarir at-Tabari, law jaza dhalika wa sah, ingejuzu, yani ingefaa na ingekuwa ni sahihi hilo walilolisema kwamba jina ni kile kile kinachoitwa na si kitu chengine. Kwa hivyo kwa kutumia ushahidi huu thumma ismu salami alaikuma, kisha jina la amani liwe juu yenu, inakusudiwa kisha amani iwe juu yenu, ingekuwa inafaa hivi na ni sahihi, la jaza an yuqala, ingefaa vile vile na ingekuwa ni sahihi kusema raaitu isma Zaidin Nimeliona jina la Zaid, ikawa unakusudia nimemuona Zaid. Akaltu isma at-ta'am, nimekula jina la chakula, ikawa unakusudia nimekula chakula. Sharibtu isma sharab, nimekunywa jina la kinywaji, ukawa unakusudia nimekunywa kinywaji. Akaendelea mpaka akasema wayusalu alqailuna qawla man hakaina qawlahu hadha, na wataulizwa hawa waliosema hii kauli ya Labid, atastajizuna fil arabiyyah fil arab an yuqal akaltu isma al-asal, yani bidhalika akaltu al-asal. Hivi mnajuzisha nyie kwamba inafaa katika lugha ya Kiarabu kusema kwamba nimekula jina la asali, halafu mtu akawa anakusudia nimekula asali? Kisha akaendelea mpaka akasema katika jawabu ambayo ameijibu baada ya kujalia yeye swali, kama tutaulizwa, ikiwa nyinyi mnasema ismu salam siyo jina la amani, ikiwa nyinyi mnasema ismu salam siyo amani, ina maana gani sasa hii ismu salam? Akajibu mwenyewe kwa kusema kwamba hii ina maana, na katika jumla ya maana zake anna assalam ismun min asma'illahi ta'ala, ni kwamba hii assalam ni jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fajaizun an yakuna Labidun ana biqawlihi thumma ismu salami alaykuma, kwa hivyo inajuzu kuwa Labid amekusudia aliposema kisha jina la amani liwe juu yenu, ay thumma alzama isma Allahi wa dhikrahu wa daa dhikri wal bukaa alayhi, kwamba ikisha ukisha kupita mwaka, ilzama isma Allahi wa dhikrahu, jifungeni na hili jina la Allah assalam, na mulitaje jina hili, wadaa dhikri walbukaa alayya, na acheni kunitaja mimi na kunlilia, lianna man yabki ala mayitin haulan kamilan faqad i'tadhar, kwa sababu atakayemlilia maiti mwaka mzima udhuru wake utakuwa umekubalika. Hayo ukiyataka rudi katika tafsiri ya Ibn Jarir At-Tabari Jami'ul Bayan an Ta'wili Ayi al-Quran, juzuu ya kwanza ukurasa wa 52 mpaka 53 au 55 kama sikosei, Darul Al-Fikr, tab'a ya mwaka 1408 Hijria, 1988 Miladia. Vile vile katika dalili walizozitoa wamesema anna lisma huwa almusamma hukman, ni kwamba jina ndiyo kile kile kilichoitwa na si kitu chengine kihukmu. Walaula dhalika lama taluqat imra'atu rajulin biqawlihi fulana taliq, na ingekuwa jina si kile kile kilichoitwa asingeachika mke wa mtu kwa kusema fulani kasha umeachika, kamwita jina tu halafu kaachika, asingeachika. Wa ujiba an dhalik, na ilikajibiwa hilo kwamba almaqsudu min qawli alqa'il fulana taliq, kusudio la msemaji anaposema fulani ameachika na akaachika, yani anna dhata allati yu'abbaru anha bihadha al-lafz taliq, kusudio lake ni kwamba mtu anayeitwa fulani Mtu anayeitwa kwa tamko hili ameachika, ndiyo kusudio lake. Walihadha sabab waqa'a at-talaqu alaiha bidhikri al-ism, na ndio maana kwa sababu hii talaka ikatuka kwa kutaja jina tu. Hayo ukiyataka rudi katika Tafsirul Kabir ya Al-Fakhru Razi, juzuu ya kwanza safha ya 97. Insha Allah leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea katika sehemu nyingine. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.